Kuishi kwetu leo na ongezeko la miaka yetu kwa hesabu ya mbinguni linapunguzwa. Inakuwaje wanadamu kuishangilia siku ya kupunguziwa miaka yako? Wewe unaposema nimeongeza miaka, Biblia inasema miaka yao ikapunguzwa ili waweze kufa haraka. Mungu anapokutazama wewe kama kanisa, halafu umejifananisha na ulimwengu, inamdhihirishia kuwa uko nje na ufalme wake. Kwa hiyo kama uko nje na ufalme wake, Yesu atakaporudi leo, maana yake atakuacha, kwa sababu atachukua walioko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipoona wamekuja ulimwenguni, ikabidi alete ufalme wake ulimwenguni, akabakiza ufalme wake mbinguni. Kwa hiyo unaposema ufalme wa Mungu mbinguni, maana yake unataja mamlaka na enzi na utawala wa Mungu mbinguni. Lakini unapotaja ufalme wa Mungu duniani, maana yake unataja nafasi ya Mungu na wanadamu pamoja, ili Yesu atawale ndani yao. Kwa hiyo Yesu atakapokuja hataokoa walioko ulimwenguni, kwa sababu alisema hawa hawako ulimwenguni, maana wao si wa ulimwengu. Kwa hiyo kama si wa ulimwengu na tuko ulimwenguni, basi tuko wapi? Maana yake hatupo. Kwa hiyo kama hatupo, maana yake sisi hatutegemei kuishi kwa mbadilishano wa miaka. Kwa hiyo mtu akiokoka na akamshika Yesu sawasawa, unaweza ukashangaa akikutajia umri wa miaka ilionekana kibinadamu imeongezeka, lakini sura yake itaonekana kama kijana. Kwa hiyo maana yake nini? Ndipo Yesu akaniambia, mtu akanapokuja kwangu, mfumo wa kuanza kupunguziwa ili afe haraka unazuiliwa ule mzunguko wake. Ukiisha kuzuiliwa, inaingizwa njia na mfumo wa mbinguni. Kwa hiyo ule mzunguko wa miaka utakuwa unaongezeka, lakini mwondoleo wa miaka ya mbinguni kupunguzwa inakuwa imesimamishwa. Kwa hiyo miaka itakuwa inaenda, lakini sura yake haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha tena kwa neema ya Mungu ambayo anaendelea kutupa. Wewe ambaye unaendelea kusikiliza na kufuatilia kile ambacho Mungu Baba anakujalia kusikia na kusikia na kusikia na kusikiliza. Neema ya Yesu iwe juu yako, kwa sababu kuna mambo ambayo yamefunuliwa ili tuweze kuyajua. Jana nimekuonyesha jambo lingine ambalo tuliona kuzaliwa. Kuzaliwa. Sasa kabla sijashuhudia, ngoja nisome neno hili. Yohana sura ya 14 mstari wa 14 na 16 hadi 17. Mstari wa 14 unasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Yohana 17, Yohana 17 ule mstari wa 16 hadi 19 inasema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 3, halafu tuendelee. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa. Yamkini hili neno pengine limekutengenezea maswali mengi sana katika mwenendo wa mambo ambayo unaenenda nayo katika Kristo, unaenenda nayo katika Kristo Yesu. Sasa wakati ananifundisha katika kitabu cha Mwanzo, mahali ambapo ndipo tulipoanzia msingi wetu, wakati ananifundisha na kuniambia kusudi la kuweka haya mambo mawili tofauti, Mwanzo 1:14 inasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili litenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Mstari wa 15, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile nilikwambia hivi, kumbuka tulikoanzia, kwamba wakati Mungu anatengeneza haya mambo, kitu kimojawapo ambacho wakati alikuwa akinifundisha na kunielezea namna ambavyo baada ya mazingira mengine kuingia. Sasa leo nataka nikuonyeshe hesabu ya Mungu pale mtu anapozaliwa au kabla ya uasi, hesabu ya Mungu ilivyokuwa. Kabla ya uasi hesabu yake ilivyokuwa, na baada ya uasi hesabu yake inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaumbwa, haitujatokea katika mwili wa dhambi, tulikuwa hatuishi kwa kutegemea mzunguko wa muda na miaka. Ulifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulifungwa ule mzunguko kwenye nuru tuliyokuweko Ulifungwa huo mzunguko. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, na mji ule na nuru yake ni mwana kondoo ambaye hauhitaji jua wala hauhitaji mchana ili kuangaza, bali mwana kondoo ndiye nuru atakayeuangaza nuru yake milele na milele. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, tutakapokuwa katika mji ule hatutakuwa kwa kuzeeka, kwamba tukizeeka sasa tunazeeka ili tukue, tukishakuwa tunazeeka tutakufa. Biblia inatuambia hivi, tutatawala milele mbinguni na Mungu na mwana kondoo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tutatawala milele, maana yake ile nuru kazi yake ni kumulika. Halafu mbili, kazi yake ni kufunga mzunguko na ukomo wa nyakati na majira ili kubadilishana nyakati na tarehe na saa, ili mwaka uingie, lengo kumpa mwanadamu mwonekano. Sasa katika hiyo nuru hakutakuweko hiyo, maana yake kutakuweko umilele usiohesabika. Tunaenda sawa sawa? Hiyo nilikuwa naitolea mfano kwa sababu nataka nianzie hapa leo ili uelewe ninakokwenda na uelewe kwa nini vile vitabu nimevisoma, Yohana 14, Yohana 17 na Yohana 3, ili unielewe. Ndiyo maana nimerudi hapa. Haleluya. Kwa sababu wakati huu Mungu analitafuta kanisa lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na hatia mbele zake. Tulichaguliwa. Kumbuka Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3 na mstari wa 5 na mstari wa 9. Ule mstari wa 5 unasema alitangulia kutuchagua, alitangulia kutuchagua ili tuwe watakatifu, watu wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo nyakati hizo zilipotimia, Yesu amedhihirishwa na sisi tukadhihirishwa, ili sasa kwa nyakati hizi tuyaishi maisha ambayo tulichaguliwa mbele zake ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kwa wakati huu kuna hatia ya kutaka kupigwa, kuna hatia ya kutembea kwa hofu, kuna hatia ya kuogopa kurogwa, kuna hatia ya kuogopa ya kumwogopa shetani, kwa sababu Biblia inasema sisi hatukupokea roho iletayo hofu, bali roho atokaye kwa Mungu. Kwa hiyo kila mwenye hofu hakukamilishwa. Kwa hiyo kama watu wanaishi kwa hofu ya magonjwa, ya kushambuliwa na nguvu za giza, maana yake ile roho ya ujasiri haimeondolewa, imeingizwa hofu nyingine ambayo mbinguni watu hawa wanahesabika hawajakamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, wakati ananifundisha na kuniambia hapa, angalia ule mstari wa 14 unasema hivi: Mungu akasema, Na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, nuru ya jua inayokuwa inatokezea ilitengenezwa kwa makusudi ili kumwondolea mwanadamu uhalisia wa umilele ndani yake, ili atakapokuja kuasi atoke kwenye ukamilifu wa kuishi bila hesabu, ashuke kwenye upungufu wa kuhesabu ili arudi mavumbini. Ngoja nirudie. Nasema hivi, fungua masikio yako ili uweze kusikia ambayo Roho ayambia makanisa ambaye alitumwa na Yesu duniani kupitia neno hili. Nasema tena, wakati ananifundisha hapa, ndiyo maana nuru ya mstari wa 4, ya mstari wa 3 na wa 4 haina maelekezo, imetenganishwa giza, halafu haina maelekezo, inamulika wapi? Sasa akasema hiyo nuru ilikuwa ni ya Roho ambayo ndani yake ndimo ulimo uzima wa hao watu. Hii nuru ya mstari wa 14 imetengenezeka kwa jua. Kwa hiyo kazi yake sio kuwamulikia wanadamu walioko duniani. Hapana. Aliniambia kazi yake ni kubadilishana kwa majira na nyakati na siku na miaka, ili mwanadamu aanze kuhesabiwa muda wa kuwa kwenye mazingira anayokaa aliyowekwa. Utajanielewa, ni pagumu hapa, ili utanielewa tu. Fungua masikio yako ya ndani. Ninasema fungua masikio yako ya ndani. Kama haujaelewa, unaweza ukastop, halafu ukaweka mkono wako kwenye masikio yako ukamwambia Mungu, zibua masikio yangu ya ndani. Halafu ukaweka na mkono wako kwenye ufahamu wa roho yako ukamwambia Mungu, fungua ufahamu wangu ili niweze kulielewa hili neno. Ngoja nirudi hapa. Sisi huku duniani, mtu akizaliwa tunajua hivi, tunaanza kuhesabu kutoka siku aliyozaliwa kwenda juu. Kwa hiyo siku aliyozaliwa ikipita ikaingia siku nyingine, tunasema ameongeza siku ya pili. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ile nuru ya jua kazi yake Ni kubadilisha muda wa kuingia na muda wa kutoka. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, Mungu alitufumba fumbo kwenye hilo eneo ili kwamba tuone sisi kuwa amezaliwa mtu, kwa hiyo anaanzia sifuri kwenda juu. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, halafu Mungu yeye anavyohesabu, anahesabu hivi, anaanzia juu kushuka chini ili awe sifuri. Ngoja nikae hapa. Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 unasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa alimfanya mwanadamu. Afangalia ule mstari wa 5 tuliousoma unasema hivi, no, mstari wa 3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Miaka 120. Sasa unisikilize vizuri. Mungu hajawahi kushindana na mwanadamu, bali Mungu huwa na maamuzi juu ya huyo mwanadamu. Biblia inaposema kushindana, kwa lugha ya Kiswahili hiki imesema kushindana. Ukisema kwa lugha nyingine haisemi kushindana, inasema roho yangu haitakaa ndani ya mwanadamu milele. Tunaenda sawa sawa? Haitakaa ndani ya mwanadamu milele. Sasa angalia, mwanadamu alipoasi alitolewa kwenye nuru ya milele aliyokuwa anaishi bila kuhesabu muda wa majira na miaka. Kwa hiyo siku alipoasi, majira alipofukuzwa kuja kwenye nuru ya jua inayotengenezeka kwa jua, akakutana na miaka na majira na siku. Kwa hiyo siku zilivyokuwa zikipishana ndivyo alivyokuwa anaongeza miaka ya kuishi kwenda mbele. Kihalisia, kimungu, alikuwa anapunguza miaka kurudi nyuma ili aweze kufa. Nasema hivi, najaribu kukaa hapa ili uelewe ninakotaka kwenda leo, kwa sababu ndio maana utaelewa kwa nini Mungu amechukizwa na watu kuisherekea siku ya kuzaliwa duniani. Kwa nini hawaisherekei siku ya kuzaliwa mbinguni? Maana yake Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema hivi, ni furaha mbinguni mtu mwenye dhambi kuokoka. Kwa hiyo maana yake mbinguni Huwa wanafurahia mtu mmoja kutokea dhambini kwenda uzimani. Sasa kinachoshangaza mbinguni na kinachowashangaza huku duniani ni hiki: ni wale wanaofurahiwa mbinguni, wao huwa hawaungani kufurahia pamoja hiyo furaha kule mbinguni. Wao wanafurahia kutoka mbinguni kuja duniani. Unaona shetani alivyotengeneza hili fumbo. Sasa nataka nikuonyeshe, ndio maana niko hapa kukuonyesha vitu ambavyo yamkini hujawahi kuvisikia, kwa sababu Mungu anajaribu kufunua mambo yaliyostirika ili aliyeitwa kwa jina lake aweze kujua namna ya kumwendea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki, wakati hawa watu walipokuwa wakiishi, walipokuwa wao wakijiona kuwa wanaishi miaka 900, miaka 800, miaka 800, miaka 700, walikuwa kadiri wanavyoonekana wao kuongezeka kwenda juu, wakawa wanaongeza uovu uliomfanya Mungu kugairi na kuhuzunika kumfanya mwanadamu. Tuko sawa sawa? Sasa akasema hivi, nitaipunguza miaka kutoka kwenye 900 mpaka kuishusha 120, ili huyu mtu atakapotoka kwenye umilele usiohesabika hataishi kwenda juu, bali ataishi kushuka chini ili afe haraka. Nasema hivi, Mungu aliwawekea miaka 800 mpaka 900 baada ya Adamu tu kutolewa Eden. Tunaenda sawa sawa? Ili iweje? Wewe ukipigiwa hesabu unaona ni miaka mingi sana mtu kuishi hiyo miaka mingi sana, si ndio? Okay. Mungu anaihesabu hiyo miaka kutoka juu. Ndio maana utaelewa kwa nini Waisraeli hawaanzii chini kwenda juu, wanaanzia juu kuhesabu kwao. Hata kalenda zao wanaoendaga Israeli wanaelewa. Waisraeli wanaanzia juu kushuka chini. Kwa hiyo hesabu hiyo ni hesabu ya kimbingu, maana yake ndivyo anavyohesabiwa mwanadamu. Ni mwanadamu anahesabiwa kutoka juu kuja chini. Yeye mwanadamu anahesabia kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo wewe unapoishi miaka 100 unaonekana umeishi miaka mingi sana. Mungu aliipunguza hiyo miaka kutoka juu ili kukushusha uweze kufa. Kwa hiyo anashangaa kuwaona watu wanaosherekea miaka inayopunguzwa kwenda mautini wameitengenezea sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kinamshangaza sana. Mimi sijui kama unaelewa na kuonyesha hili ni fumbo. Hili ni fumbo la Mungu. Hii Biblia ni fumbo, ndivyo maandiko yanavyosema. Neno la Mungu ni fumbo. Kwa hiyo sisi ndo tumefumbwa tuone kwamba, ndiyo maana sasa angalia mwanadamu anapoona kuwa, ndiyo maana leo mwanadamu hamuelewi Mungu, ndiyo maana leo mwanadamu hamuelewi Yesu. Kwa nini? Kwa sababu anajiona ameishi miaka mingi, ameishi miaka 20, ameishi miaka 30, ameishi miaka 40, ameishi miaka 60, ameishi miaka 80. Sasa hivi ana miaka 25. Kwa hiyo anajiona kuwa ameishi miaka mingi sana. Biblia na Mungu na mbinguni zinavyokuwa zinamtazama huyo mtu, zinamuona amebakiza kinukta kidogo aondolewe duniani. Kwa hiyo wewe, ndiyo maana Mungu anajaribu kulifunua neno ili watu waweze kurudi. Kwa hiyo watu wale ambao Yesu anasema watakapozaliwa, maana yake mtu akizaliwa, ndiyo maana anapozaliwa katika mwili anatolewa kwenye hesabu ya Mungu iliyokuwa amefungwa kutoka kwenye umilele. Kwa hiyo anapozaliwa kuja duniani anakuwa ametoka kwenye miaka isiyohesabika. Anapoingia huku duniani anaanza kuhesabiwa miaka ya kurudishwa alikotokea. Kwa hiyo ndiyo maana Biblia sasa inamfunua mwanadamu ili kwamba amshike Yesu. Atakapomshika Yesu, Yesu akasema hivi, ijapokuwa mtu atakuwa amekufa, atakuwa anaishi. Kwa hiyo utakapomaliza hesabu ya huku duniani, wewe ukiondolewa huku duniani, huku rohoni mbinguni, utakuwa umeanza mwanzo wa kuishi. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umetoka kwenye hesabu ya kubadilishana majira na miaka na siku, ili kupunguzia muda wa kukaa duniani kwenye utabu na shida na mateso, ili sasa urudi kwenye mfumo wa miaka ambayo ilikuwa imefungwa haihesabiki. Kwa hiyo ndio Yesu akasema, mtu atakayeniamini ijapokuwa amekufa ingali anaishi. Kwa hiyo huku atakuwa amekufa, lakini katika ulimwengu wa roho mbinguni atakuwa ameurudia mwanzo wake aliyotokana, ndipo atakapoanza kuishi milele. Kwa hiyo Yesu akasema sasa huyu mtu anahitajika kuzaliwa mara ya pili. Maana yake alizaliwa kutoka kwenye ulimwengu wa milele akaja kwenye ulimwengu wa ukomo. Kwa hiyo anatakiwa kuzaliwa kutokea kwenye ulimwengu wa ukomo ili arudishwe kwenye ulimwengu wa umilele. Kwa hiyo atakapozaliwa mara ya pili, Biblia inatuonyesha na Roho Mtakatifu akithibitisha kuwa huyu mtu atakapozaliwa kwa Roho, mwanzo wa kuishi maisha ya mbinguni aliyoyaacha akarudi huku kwenye dhambi yanaanza mwanzo. Kwa hiyo ingali amekufa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama unanielewa haya mambo ambayo najaribu kukuletea hapa. Sasa cheki. Ndipo akaniambia hivi, ile nuru ya jua kazi yake iliwekwa kuondoa muda wa mwanadamu kuishi duniani ili awahi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie. Nasema hivi, angalia, alisema hivi, nuru ya jua. Ngoja nirudie hapa, ule mstari wa 14 Mwanzo 1. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili tenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Sasa unisikilize vizuri. Akasema hivi, kadiri miaka inapokuwa inapishana, mtoto akizaliwa akiwa na miaka 2, ikiongezeka miaka 3 inakuwa 5, si ndio? Okay. Halafu kwa mwonekano wa duniani, Tunakuwa tunamuona ameongeza miaka 5 kutoka kwenye miwili. Tuko sawa sawa? Sasa cheki mwonekano na sura yake na mtazamo wake yeye utakuwa umebadilika kutoka kwenye miaka 2. Ngoja nirudie. Nasema hivi, kwa nini mtoto mchanga anapozaliwa huitwa malaika? Halafu kwa nini huyo huyo mtoto mchanga anapoongeza miaka anakuwa na miaka 15 haitwi malaika? Tuko sawa sawa? Kwa nini anaanza kutahadharishwa mambo yatakayompata akiwa kwenye umri wa miaka 15, halafu akiwa kwenye mwezi mmoja au miwili au mitatu hatahadharishwi? Haleluya! Utanielewa tu, maana Mungu amekusudia kufunua haya mambo. Cheki, akiwa kwenye mfumo wa utoto anaitwa malaika. Ndipo nilipoelezwa nikaambiwa hivi, anakuwa amefungwa kwenye muda wa mzunguko wa milele. Kwa hiyo ndiyo maana anakuwa hana ufahamu wa uasi huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, akiwa mchanga, utaelewa kwa nini wazazi nyinyi watoto wenu wakiwa wadogo huwa mnaita hawa ni malaika, hawa ni malaika, si ndio? Sasa si unaweza ukaelewa malaika mbinguni, ukitaja tu huyu ni malaika, maana yake malaika hana dhambi, wala malaika hajui dhambi, wala malaika haishi kwenye uasi na unajisi na uchafu na dhambi. Kwa hiyo malaika ni mtakatifu, wala malaika hafi, si ndio? Wala malaika yeye hategemei kuishi, kula, kunywa ili aishi. Yeye anategemea umilele, huyo malaika. Kwa hiyo huyo malaika anaishi milele. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mwanao unapomuita malaika, nikaambiwa hivi, huwa bado amefungwa kwenye ufahamu wa mbinguni. Tunaenda sawa sawa? Sasa akishaingia kwenye mfumo wa kuanza kubadilishana kwa majira na nyakati na miaka, anaanza kuondolewa kwenye ufahamu na mfumo wa umilele aliyokuwa nao akiwa mchanga, akiitwa malaika. Anaanza kupunguziwa mwonekano wa umilele ili aanze kupunguza muda wake wa kukua kule, ili aanze kuingia muda wake wa kuondolewa kuwa mbinguni, ili arudishwe duniani, aanze kupunguziwa muda wake wa kurudishwa mbinguni ili afe. Ngoja nirudie hii, najaribu kuiweka Roho Mtakatifu unisaidie ili wanadamu waweze kuelewa Mungu Baba anataka nini kwa wakati huu, ni ili walio, kwa sababu kumbuka tulikosoma Yohana 17 imesema hivi, wao si wa ulimwengu huu kama mimi nilivyo si wa ulimwengu. Maana yake huyo ni Yesu alikuwa anatueleza sisi kwamba sisi si wa ulimwengu huu. Sasa kama sisi si wa ulimwengu huu, ni lazima tujue tuliletwa hapa ulimwenguni kufanya nini, ili sasa tusije tukajikuta tunayashadadia ya ulimwenguni tukajisahau tukawa wenyeji. Nasema hivi, ngoja niweke huku, ngoja nirudi, nitoke hapa nirudi hapa, afu nitarudi. Ngoja niweke hii. Sisi tulipofukuzwa Eden, tulifukuzwa tukaja ulimwenguni. Tuko sawa sawa? Sasa walioko ulimwenguni huyafikiri mambo ya ulimwenguni ili waweze kufanikiwa kiulimwengu, kisha watakufa kiulimwengu na watazikwa kiulimwengu, halafu watapotea kiulimwengu. Tunaenda sawa sawa? Sasa Mungu akaleta ufalme wake ulimwenguni, akauweka huo ufalme ulimwenguni ili waliozaliwa ulimwenguni katika mwili wa damu na nyama ili waishi ulimwenguni, akawataka wazaliwe tena kutoka ulimwenguni waingie kwenye ufalme wake, ili watakapokuwa ulimwenguni wanakuwa hawaonekani ulimwenguni, ijapokuwa mtazamo wa wanadamu uko ulimwenguni, ila mbinguni watakuwa wanawatazama, wako kwenye ufalme wa Mungu ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo siku Yesu atakapokuja kuokoa watu wake, siku Yesu anaporudi kulinyakua kanisa, hanyakui walioko ulimwenguni, atawanyakua waliozaliwa kutoka ulimwenguni kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sasa watanyakuliwa kutoka kwenye ufalme wa Mungu ili waingizwe kwenye ufalme wa mbinguni. Nasema hivi, angalia, Yesu akasema ile Yohana tuliyoisoma, Yohana 13, Yohana 3, sorry, Yohana 3 mstari wa 3 unasema hivi, Yesu akamjibu Nikodemo akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa nini? Angalia, anayeambiwa kuzaliwa alishakwisha kuzaliwa. Kwa hiyo yeye anamaanisha awaletee Roho Mtakatifu ili wafishe mtazamo wa ulimwenguni, waingiziwe mtazamo wa ulimwengu mwingine wakiwa ndani ya ulimwenguni. Umenielewa vizuri? Ngoja nirudie.
Nasema hivi, Yesu anawataka sasa. Angalia ile Yohana 10:14 tuliyoisoma, ule mstari wa 14 umeongea kitu cha ajabu sana. Ule mstari wa 15 umesema hivi, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu, ambaye atakaa nanyi milele, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hawamuoni, lakini ninyi mnamuona na mnamjua na yumo ndani yenu. Sasa unisikilize, huyo Roho Mtakatifu anapokuja ulimwenguni, anakuja kuwatafuta waliokwisha kumwamini Yesu ili awahamishe ulimwenguni, awaingize kwenye ufalme wa Mungu wakiwa ndani ya ulimwenguni. Kwa hiyo sasa watakuweko ulimwenguni, lakini mambo ya ulimwengu hayatawashika wala hayatawazuru. Kwa nini? Kwa sababu wao hawaonekani ulimwenguni. Tunaenda sawa sawa? Bali wanaonekana ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa unisikilize, kama watahamishwa ulimwenguni, basi hata nuru yenye kubadilishana majira na siku na miaka haitawaataki wao. Kwa hiyo ule mzunguko wa kupunguza miaka yao ili waweze kufa utazuiliwa ndani yao. Kwa hiyo watakuwa wanaongeza miaka. Nilikuwa na miaka 20, imefika 30. Sasa cheki, wewe mwanadamu unapoona miaka yako inaongezeka, tayari ujue kwamba hata badiliko la sura yako linaongezeka kubadilika. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize. Kwa hiyo unapokuwa unabadilika, maana yake unabadilika kutoka ujanani kwenye upya wako, unaenda kwenye uzeheni wa kuchakaa ili uende mautini. Sasa umeanza kunipata? Sasa unisikilize. Tukiwa mbinguni hatutaonekana wazee, bali tutaonekana wenye sura ya utukufu kama vijana, kama watoto wachanga, kama watoto waliozaliwa leo, watu wenye sura mororo, laini na yenye utukufu, iliyovikwa heshima ya Mungu. Kwa hiyo tutakuwa kama vijana. Ndivyo yule mkuu wa majeshi ya Shamu ambaye anaitwa Naamani alipokuja kwa Elisha akaambiwa, nenda ukajichovye ndani ya mto Yordani. Biblia inasema alivyojichovya, Biblia inasema hivi, ngozi yake ilitakasika, nayo ikawa kama ya mtoto mchanga, ikawa mololo yenye uzuri, yenye utukufu mkubwa. Maana yake Mungu alirudisha mfumo wa mbinguni katika muonekano wa sura yake. Kwa hiyo ikaondolewa iliyokuwa imemvika kumpeleka mautini, akaondolewa mautini kwa neno la Elisha lililobeba uzima wa milele, akarudishwa kwenye mfumo wa mwanzo wake, akawa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Kwa hiyo mtu anapotoka kwenye ujana wake kuja uzeheni, unaelewa sasa kwamba unapunguziwa mfumo wa mbinguni ili wewe uende kufa urudi Kama unarudi mbinguni, maana yake urudi mbinguni. Sasa angalia. Kwa hiyo kama kuishi kwetu leo na ongezeko la miaka yetu kwa hesabu ya mbinguni linapunguzwa, inakuwaje wanadamu kuishangilia siku ya kupunguziwa miaka yako? Wewe unaposema nimeongeza miaka, Biblia inasema miaka yao ikapunguzwa ili waweze kufa haraka. Mungu anapokutazama wewe kama kanisa, halafu umejifananisha na one ulimwengu, inamdhihirishia kuwa uko nje na ufalme wake. Kwa hiyo kama uko nje na ufalme wake, Yesu atakaporudi leo, maana yake atakuacha, kwa sababu atachukua walioko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipoona wamekuja ulimwenguni, ikabidi alete ufalme wake ulimwenguni, akabakiza ufalme wake mbinguni. Kwa hiyo unaposema ufalme wa Mungu mbinguni, maana yake unataja mamlaka na enzi na utawala wa Mungu mbinguni. Lakini unapotaja ufalme wa Mungu duniani, maana yake unataja nafasi ya Mungu na wanadamu pamoja, ili Yesu atawale ndani yao. Kwa hiyo Yesu atakapokuja hataokoa walioko ulimwenguni, kwa sababu alisema hawa hawako ulimwenguni, maana wao si wa ulimwengu. Kwa hiyo kama si wa ulimwengu na tuko ulimwenguni, basi tuko wapi? Maana yake hatupo. Kwa hiyo kama hatupo, maana yake sisi hatutegemei kuishi kwa mbadilishano wa miaka. Kwa hiyo mtu akiokoka na akamshika Yesu sawasawa, unaweza ukashangaa akikutajia umri wa miaka ilionekana kibinadamu imeongezeka, lakini sura yake itaonekana kama kijana. Kwa hiyo maana yake nini? Ndipo Yesu akaniambia, mtu akanapokuja kwangu, mfumo wa kuanza kupunguziwa ili afe haraka unazuiliwa ule mzunguko wake. Ukiisha kuzuiliwa, inaingizwa njia na mfumo wa mbinguni. Kwa hiyo ule mzunguko wa miaka utakuwa unaongezeka, lakini mwondoleo wa miaka ya mbinguni kupunguzwa inakuwa imesimamishwa. Kwa hiyo miaka itakuwa inaenda, lakini sura yake haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema hii ambayo umenipa siku ya leo. Asante kwa neema ambayo wewe umependezwa kuifunua. Ni mambo mapya ili mwanadamu apate kujua kitu ambacho kimefichwa machoni pake, anachokiona kuwa anakishadadia. Huyu anayeshadadia kwamba ameishi miaka mingi, naye amefanya kazi miaka mingi, sasa ale na kunywa, hajui kwamba katika hiyo miaka mingi anayoiona, kumbe mbinguni imepunguzwa. Mbinguni pengine wanaona imebakiza ni sekunda aondolewe, pengine mbinguni anaona pengine amebakiza miaka miwili aondolewe. Mungu tusaidie tuweze kujua, ili tuweze kuisherekea siku tuliyookoka sisi, ili waliookoka ndio waifanyie sherehe. Hiyo sherehe ya happy birthday walioigeuza iweze kugeuzwa tu, ili wasije wakaisherekea miaka inayobadilishana kwa jua na miaka na majira. Kumbe lengo ni kupunguza muonekano na muda wa mbinguni, ili huyu mtu, hii miaka inapokuwa inabadilishana, sisi tunaona inaongezeka, kumbe inapunguzwa kutoka kwenye umilele kuja kwenye mauti. Uwafundishe watu wako Roho Mtakatifu, ili kwamba waisherekee siku na kuifurahia na wapeane zawadi kwa miaka ya umilele isiyohesabika mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa neema hii ambayo wewe Mungu umeiachilia kwa utukufu wa jina lako, na Roho Mtakatifu akitusaidia. E Bwana, ninajua pengine wengi hawajaelewa msingi wa somo hili na malengo ya somo hili ni kumrudisha mwanadamu kwenye mwanzo wa kwanza, ili asione kuonekana kwake na kustawi kwake akafikiri kwamba hayo ndiyo maisha, kuonekana kwake na sura yake kuonekana nzuri, akafikiri kuwa huko ndiko kustawi. Apate kujua alitoka umalaikani kurudi kwenye umri alionao, apate kujua kuwa Kwenye umri alionao anakisogelea kifo, hajui kwamba anapoendelea kukua yeye anaona miaka inaongezeka, kumbe mbinguni inaonekana inapunguzwa ili mwanadamu awahi kufa. Ndivyo ulivyofanya kwenye kizazi cha kwanza, walikuwa wanaishi miaka 900 na 800, lakini ukaipunguza kutoka juu na kuishusha mpaka 120 ili waweze kufa haraka. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hiyo miaka 800 ilitokea kwenye umilele ikaanza kuhesabiwa. Baba, ninaomba na kizazi hiki leo kinajivunia, na wengi wanajivunia kuwa kanisani miaka 30, lakini mioyo yao iko mbali na wewe Mungu. Watu wanajivunia kukaa miaka 80, wanasema umeishi miaka mingi, lakini wewe Bwana ulisema miaka yao itakuwa miaka 120, maana yake imepunguzwa. Kwa hiyo hata hiyo wanaoishadadia bado ndani yake imebeba mauti. Mungu, unawaita wanadamu uweze kuwazaa watoke kwenye hiyo miaka ili waingie kwenye miaka ya umilele ambayo watabebeshwa umilele na utukufu wa Mungu wakiwa duniani na kustawi. Katika jina la Yesu Kristo ukawavute na kuwaita. Tazama magonjwa nayo yamewaandama kwa kasi yakitaka kuwasukuma ili miaka yao iende haraka ipunguzwe waweze kufa. Katika jina la Yesu ukawaite ulioandika majina yao kule mbinguni na uliokusudia kuwachagua wakawe wako wapate kuokolewa, uwaponye ili waanze mwanzo wa kimbingu upya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Mungu, ninaomba na mimi unijalie kwa neema na rehema zako na agano la milele, ili niweze kusimama kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, nikaende kuyanena mambo yaliyofafanuliwa na Roho, na Roho Mtakatifu ayafafanue ndani yangu, ili walioitwa na wewe wakupokee katika jina la Yesu Kristo, amen.